Cross ambayo imepigwa kwenye eneo sahihi, kwa sababu kuna watu wawili ambao nitakuwa tuwazungumzie hapa. Selemani Mwalimu alifanya movement nzuri sana kuingia kwenye box, akawachukua mabeki, mabeki wakamfikiria yeye zaidi, wakamsahau Elie, Elie akapata nafasi ya kupiga free header na kuweka goli kwenye kamba, ambayo ndio ilikuwa ni sehemu kubwa ya mchezo imeamulia na ile goli, kwa sababu kama tusingepata ile goli labda mwenzetu labda wangepata energy ya kufunga goli nyingine, wangepata labda nafasi ya kupata goli, au na sisi labda tungeshindwa kuendelea kuzuia vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwenye mechi, tukapata goli. Lakini baada ya kupata goli, hapa ndo kuna vitu vingi ambavyo vikabadilika. Morali ya timu sasa ya kutafuta goli, nafikiri labda iliridhika baada ya kupata goli, morali ya timu ya kuendelea kutafuta goli ikashuka. Lakini pia nafikiri labda namna timu ilivyokuwa inacheza kiujumla, mfumo wa kocha nao ukaifanya timu irudi sana chini. Kwa hiyo timu yetu ikarudi sana chini kucheza. Lakini kiujumla goli ndo lilikuwa ni sehemu ya muhimu zaidi ya mchezo, kwa sababu ndo goli ambalo limeenda kuamua mchezo wenyewe. Tumpata ushindi ugenini kwa sababu ya goli ambalo limefungwa. So credit kwa wachezaji, Neo Maema, wachezaji wote, lakini kipekee zaidi Neo Maema, Shomari, Elie Mpanzu na Selemani, kwa sababu movement zao ndo zimefanya tukapata ile goli. So credit kwao zaidi. Lakini baada ya hapo sasa vitu vizuri kutoka kwenye timu yetu vilikuwa vichache mno. Vitu vingi sasa vikaanza kuwa vinaenda tu, yani tukarudi kwa timu ambayo sasa sio timu ile ambayo ni kubwa. Sasa tukaanza kucheza kwa timu ambayo sio ya, yani ukubwa wetu tukaacha kuonyesha, tukaanza kucheza kama timu ambayo ni ya wastani.